Kwa vyovyote takutunza tu mwanangu, wewe ni damu yangu, niamini mwanangu, sitokutelekeza mio, nitakutunza tu, yani kwa vyovyote takutunza tu mwanangu, wewe ni damu yangu, niamini mwanangu, sitokutelekeza mio, nitakutunza tu.
Kwa vyovyote nitakutunza tu mwanangu, sitokutelekeza hata kidogo.
Sana.
Ningefanya hivyo kati mimba bado ndogo, maana marafiki walinipiga madongo, ndipo kubali mzigo.
Chonga.
Lakini mimi nilikoma kama kinyago cha mpingo, nikazidisha maringo, naringa na wewe mwanangu, manake ni damu yangu.
Mjivuni. Tunda.
Nikiwa peke yangu moyoni namwomba Mungu tu anijalie nipate pesa na mwenzangu nimpatie, ili mwanangu anitunzie.
Allah Allah. Shule nini?
Mwanangu kuwa nikutume, wacha watu waseme waseme, ila nimedhihirisha mimi ndo jana dume.
Kuwa mama eh? Sana.
Baada ya dhiki faraja, mimi na uhakika ile siku inakuja, mifuko itajaa mali, haiko mbali, dili zitakubali tu, tutachana na nyumba za kupanga, tutajenga yetu Michael Jeni, obei hata upanga, nikikosa kiwanja nitajenga Tankuranga, kwani maisha popote tu kuishi cha mwino haina maana ndo alostodo.
Maisha. Mchongo. Ya. Shwani. Ya bush. Hamna. Hakuna kabisa. Hii ni kwa ajili ya wazazi. Mjali mwanao, mpende kwa sababu ni wako.
Kwa vyovyote takutunza tu mwanangu, wewe ni damu yangu, niamini mwanangu, sitokutelekeza mio, nitakutunza tu, yani kwa vyovyote takutunza tu mwanangu, wewe ni damu yangu, niamini mwanangu, sitokutelekeza mio, nitakutunza tu.
Yani kwa vyovyote nitakutunza tu mwanangu, sitokutelekeza kwa sababu ya hali yangu. Na wasihi vijana wenzangu wote popote mlipo, ni vibaya kumkataa mtoto wako hata kama hauna kitu unachopata iko iko. Mwanangu Maika, chini nikwambie, haya nayosema babako yasikie, popote unapokwenda mwanangu zingatie. Usiseme oh baba, mbona hauna gari kama mzee fulani? Hapana, yule maisha kakuta tu sebleni kuliko mi babako. Kila kukicha na chanja mbuga, kila kona na vuruga, nashika mic naimba mziki ili wewe upate riziki, na japo sina ajira rasmi usinidharau mimi, kwani maisha safari, kwa siku takamata mali, mambo kawa shwari. La msingi zingatia sana kusoma, ogopa sana ngono, kuna ngoma. Juma Mjivuni au Baba Maye.
Kwa vyovyote takutunza tu mwanangu, wewe ni damu yangu, niamini mwanangu, sitokutelekeza mio, nitakutunza tu, yani kwa vyovyote takutunza tu mwanangu, wewe ni damu yangu, niamini mwanangu, sitokutelekeza mio, nitakutunza tu.
Kijana, ushauacha uvulana, ushakuwa mtu mzima sasa. Hata kama ni bachelor kama Amani Muama, ukipita pita ukampata mama, ukapata mtoto, mtunze, usimtelekeze, aje akutunze, kwa sababu mwanzo na mwisho wa ujana ni bure kabisa. Ujana ni maji ya moto, ipo siku atakuja kupoa hata kama mtu hajatikisa. Umesikia eh? Double B anajua, kila mtu anatambua umuhimu wa kuwa na familia. Zaidi inatia uchungu. Kwa nini umtelekeze? Wewe ungetelekezwa ingekwaje? Au kama wewe ndio Mungu ungemfanyaje mtu anayetelekeza mtoto wa kumzaa? Acha eh? Mwanangu Tunda, baba Tunda, Afande Sele nawakilisha. Hamna shaka na baba Mai. Yeah, FM Studio. Yeah, oh, safi. Nakupenda. Penda mwanangu eh.